Katika siku hii ya leo, lakini kama alivyokufahamisha hapo mapema ni kwamba kuna visa vingi vimekuwa vikionekana vya uhalifu, utovu wa usalama hapa nchini, na ni muhimu wakati mwingine tuzungumze tuweze kuangalia ni vipi tunaweza kupunguza uhalifu nchini na kama jitihada zilizopo zinazalisha matunda au la. Kwa hiyo nitakuwa namkaribisha mtaalamu wa masuala ya kiusalama na pia vile vile mchanganuzi ndugu yetu Enoch Makanga, karibu sana katika studio zetu. Na kuna dada yangu ametoka katika ule mpango shirika la Crime Si Poa. Kumbuka wanawawezesha vijana kuwaelimisha na kuwahamasisha kuhusu kuishi kwa amani na kutojihusisha na masuala ya uhalifu na ujambazi. Karibu sana Alima Guyo, na akiwa na mwenzake Kenneth Kigunda Harrison ambaye pia vile vile ni mtaalamu masuala ya mawasiliano katika hapo hapo Crime Si Poa. Nafikiri nyote mmekuwa mkitizama taarifa hizi wiki ambazo zimeweza kupita. Ujambazi umerudi, uhalifu umeweza kukithiri. Enoch Makanga, kimtazamo wako, nini inachangia hili?
Wakati wote ambapo tunakaribia mambo ya uchaguzi, kuna magangi ambazo huwa zinajitokezea na huwa zinajitokezea kwa sababu ya wanataka kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu unajua vile unaona watu wanang'ang'ana kupata vyeo mbalimbali, na kwa sababu watu wanang'ang'ana kupata vyeo mbalimbali, kuna njia ya kujaribu kupata hivi vyeo. Kuna wale ambao wanataka kutumia njia ya ukweli kuongea na wananchi, lakini kuna wale ambao lazima mpaka watumie vijana ambao watawakuumiza wengine ndio waweze kutoboa. Sasa utapata ya kwamba itakuwa hivi hivi. Najua polisi wanajaribu kung'ang'ana na hao wahalifu na hao vijana, lakini itakuwa hivi hivi hadi wakati tutakuwa na uchaguzi, na utaona tena hawa magengi tena imepotea.
Unaweza kupotea kwa unasema kwamba hili lilikuwa lina kimtazamo wako unalitarajia tu kwamba lazima lingetokea.
Yes, nilikuwa natarajia ile kitu. Tunafurahia kwamba waziri wetu Bwana Matiang'i wa usalama alikuwa amesema ya kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hakuna chochote kibaya kitakapotokea katikati ya sasa na wakati ya uchaguzi. Lakini ile jambo ningesema ya kwamba kuna ile tunaitanga normal crime, vitu ya kawaida wa watu kunyang'anywa vitu ya kawaida mtaa, hizo lazima mpaka zitakuwa, kwa sababu hawa vijana wako na unaona vile maisha imeendelea kwenda kuwa juu. Tena na wale wabaya sana wanasema mimi sitakaa tu nikilala njaa na kuna mwingine ambaye anakula, wacha nitafute kitu bla bla tukule na yeye. So uhalifu itaendelea kwenda kupanda juu.
Na wanasema gharama ya maisha, uchaguzi kukaribia ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba lazima visa hivi vitaweza kuongezeka. Alima, nyinyi mnazungumza na vijana na mmekuwa mnafanya matembezi ya kutoka Kisumu kuja Nairobi. Najua kwamba leo hii msafara umefika katika maeneo ya Kisumu. Na alichosema Makanga ni kwamba vijana huwa wanatumiwa na tayari kwa vile ambavyo tunavyoviona kimtazamo wake washaanza kutumiwa kutekeleza uhalifu. Mnapokutana nao, je, ni ukweli kwamba wakati wa kampeni ni wakati wao kuvuna kwa kutekeleza uhalifu nchini?
Ningependa kumuunga ndugu yangu Makanga mkono kwa sababu vijana ukweli wanatumika kisiasa. Ingali wanatumika kisiasa, pia hakuna job opportunities kwa vijana. So unapata akichukuliwa kwenda recruitment kwa political parties, ana gain kwa sababu pale anaona at least nitapata 200 ama 300 niweze kukimu kimaisha ama nipeleke chakula nyumbani. So namunga mkono kusema vijana ukweli wanatumika. Serikali ingeweka mikakati ambayo vijana tunapata job opportunities, empowerment ya vijana, hatungekuwa na uhalifu katika nchi yetu. Uhalifu ingekuwa kidogo na tungeweza kuimaintain. So ningehimiza kuwa vijana washikwe, waungwe mkono, waelekezwe na waonyeshwe njia ambayo inafaa, kwa sababu vijana ndio viongozi wa sasa. Ingali wanatuambianga sisi ni viongozi wa sasa, lakini hatuko kwa hiyo system ya uongozi wa sasa. Ningependa sisi wote tushikane, tuunge vijana mkono, uhalifu itarudi chini. Vijana ni watu ambao wanasikiza watu, ni watu ambao wakielekezwa hivi watafanya katika nchi yetu.
Na kama nalizungumza hilo kwamba ni ukweli kwamba labda kimaoni yenu mnasema kwa sababu ni kampeni wanasiasa wanaotumia vijana, kwa sababu ni kampeni baadhi ya wanasiasa wanatumia vijana, kwa sababu ni kampeni gharama maisha imepanda, uhalifu unakithiri. Lakini kwa vijana pia kuna wengine ambao hupoteza maisha yao, kuna wengine ambao huishia kuwa walemavu mara katika kutekeleza huo uhalifu. Je, mnapokuwa mnawahamasisha wanasemaje kwamba licha ya kwamba ni pata potea lakini lazima washiriki? Kenneth.
Ukiangalia miaka iliyopita na mahali tuko sasa, vijana wameweza kuelimika na vijana wameweza kujua ukweli wanatumika. Na jambo nzuri ni kwamba tunafaa kuzidi kuhamasisha na kueleza kuwa uhalifu huwezi wasaidia. Ukiangalia pale tunafanya programs kadhaa pale katika jela, na ukienda pale unaangalia hali ya the age group iko pale ama age set iko pale, vijana ndio wengi. 70% kusema ukweli ndio wamefungwa pale. 2017 vijana walifungwa, wengine wakauawa. Ukiangalia hivi sasa pia vijana bado wanazidi kuhusishwa kwa uhalifu na wanazidi kufungwa. Kwa hivyo ni kama vijana tu tuweze kuambia ukweli, uhalifu usaidii, na ukipatikana pale kama unashughulika na mambo ambayo hayafai na kuweza kuhatarisha maisha ya Wakenya wenzetu, basi utajipata katika taabani. Na ukijipata pale basi unajua sheria inachukua mkondo wake, na bila shaka tutaweza tukipatana pale katika jela, jambo ambalo hatutaki kuona vijana wakijipata pale.
Na baada ya uchaguzi mkuu kama ulivyozungumza kwamba mnakuwa mnafika jela mnakutana na watu ambao walikamatwa kwa sababu moja ama nyingine ya utovu wa usalama, uhalifu, uvunjaji wa sheria, wako pale gerezani. Ni visa gani ambavyo wamekupa Kenneth ambavyo unaona kwamba viliweza kuepukika ama vilichangiwa na wanasiasa
Ukiangalia kama vijana wengi hutumika pale katika campaigns, na ni kwamba vijana wana nguvu nyingi sana, na wanasiasa wanajua vijana wanaweza fanya wakati wowote. Ukiwaita saa 9 usiku vijana watajitokeza. Kwa hivyo wanachukua ile fursa kuona kwamba wamewatumia katika hizo jinsi. Wanasiasa wao lengo lao ni kuweza wapate zile kura waweze kuingia katika vile vyeo, lakini ambapo wanaingia katika vile vyeo wanasahau vijana. Vijana anabaki pale hana kazi, kijana hana mahala pa kuenda. Vijana wengine wako pale katika jela wamejipata katika, wamefungwa kwa uhalifu ambao hawawezi jitoa pale, na ni njia ambayo sasa kama vile mashirika mengi ya kiserikali, mashirika ambayo ya human rights, lazima tushikane tuweze kuambia vijana wakati sasa ni sisi tusimame tuweze kusema peace ndio ile ambayo haki ndio tunapenda na amani ndio tunasimamia. Hatuwezi simamia kila wakati kutumika. Na ukiangalia ni kweli vijana wamesoma, mbona sasa tusitumie zile skills ambazo tumeweza kusoma kujinufaisha?
kuweza kujinufaisha? Enoch, kwa hivi sasa ukiangalia kwa visa ambavyo vinajitokeza, zamani idadi ni kwamba mtu za kutumia panga, kuweza kutumia kisu na hali kadhalika. Siku hizi uhalifu ambao unafanyika, majambazi kuwa na bunduki ni jambo la kawaida, visa vingi kuwa ni jambo la kawaida. Wapi ambapo tunakosea Enoch?
Mambo ya bunduki ni kwa sababu ya mambo kwenda sekemleke kule Somali na nchi zingine kama kule Southern Sudan, tumekuwa na problem kule Ethiopia, na hizi bunduki zimeingia ziko hapa. Utupende tusipende, hao walikuwa na polisi, walikuwa na jeshi. Sasa utajiuliza kwamba zile bunduki zilikuwa zikitumika wakati walikuwa na jeshi zilienda wapi? Na zote zimeingia hapa kule tunaita black market. So utapata kwamba mtu akiwa na kitu kama 20,000 atapata pistol. Kuna wale ambao wanaziuza, ukienda kuna mahali ambapo ukitaka utapata. Sasa vijana wamejaribu kutumia mbinu kama hizo kupata hizo bunduki, na njia zingine zile saa ingine unapata kwamba wanajaribu kuua askari yetu, askari polisi maybe ako kazini na maybe atakaa mbaya and then wanapita na yeye. Sasa hapo ndio utapata kwamba hizi bunduki zimeenda zimeingia mikono mibaya. Na ni kweli ya kwamba mambo yote kutumia bunduki imezidi, lakini si vile sana. Problem tu ni kwamba hizi bunduki zimeingia nchini kutoka nchi zile ambazo tumekuwa na shida, na kama nchi ya Kenya, I think kama rais amejaribu sana kusaidia hao watu wa Southern Sudan, tumejaribu kusaidia watu wa Ethiopia ili mambo irudi kwa ile njia inatakikana.
Na Masaka, unavyosema kwamba kweli unakiri kwamba soko lipo la bunduki kama hizo ambao inauzwa hapa nchini Kenya, na umekiri kwamba vijana wanatumiwa na wanasiasa. Sasa tufanye nini Enoch kuhakikisha kwamba tunaziba huo mfereji wa kuuza silaha hizo kwa soko hilo la haramu hapa nchini Kenya, na pia vile vile kuhakikisha kwamba vijana hawaendekezi masuala ya uhalifu hapa nchini? Kimtazamo wako, maanake ni mada imekuwa ikizungumziwa miaka nenda miaka rudi, suluhisho gani ndilo ambalo linaweza kuzalisha matunda?
Dadangu ameongea kitu cha maana ya kwamba vijana lazima tuwapatie kazi, tuwapatie kitu cha kufanya. Mzungu anasema ya kwamba an idle minded head is a devil's workshop. Sasa vijana wakati sasa tuseme kwa mfano kama wakati wa sasa hivi, wakati wanakuja wanachukuliwa, Wanatumiwa na wanasiasa, anaambiwa atapewa 100 ama atapewa 200, na atakuwa na yeye mchana yote akisukuma watu, vitu kama hiyo namna hiyo. So kile kitu tungefanya tu kusaidia hii generation ambayo iko baada ya sisi ni vijana watafutiwe kazi, vijana watafutiwe kitu cha kufanya. Wale ambao wameenda katika kuhitimu katika colleges wapewe kazi, kwa sababu najua kuna vijana wengi, kuna vijana wengi ambao wameenda teachers colleges na mpaka sasa hivi yani mtu haoni maana gani ya kwenda kujifunza, na baada ya kwenda mafunzo hauna kitu. Ukuja kwa upande wa universities tena kuna watoto wengi sana ambao wametoka wako university wako idle. I think serikali inatakana ichukue jukumu ya kuhakikisha kwamba wako na mechanism ya kutoka kwa local administration, Ministry of Interior, wanaweza kwenda kunusa kabisa wajue kwamba kwa sublocation fulani kuna watoto wangapi ambao wameenda university na watoto wangapi ambao wameenda university na wako hawana kitu cha kufanya, ili watafutue kitu cha kufanya, kwa sababu wakati tunaacha tu wakiwa namna hiyo, sasa hapa tujue kwamba tunaasha moto. Ile moto tunaasha ni mtu kuingia kwa uhalifu, kwa sababu anapiga sababu anaona nilienda university nimesoma na sioni maana ya kwenda university, basi wacha mimi nitafute bunduki, basi nijaribu bahati yangu. So wakati anajaribu hiyo bunduki, anaona inamletea a living kitu kimoja, anapata pesa moja mbili, anasema kwamba kumbe hata hii ni kazi kama ile ingine.
Naam. Na unaambiwa uweze kupiga vita uhalifu kama unakuwa na wazazi ambao hawamaanishi wanachokisema, na wakati mwingi ni sisi wazazi ambao tunaweza kulaumiwa. Umeambiwa kwamba kuna vijana wana mapanga wanakata watu, na unajua wazi kwamba huyu mtoto ni wangu ama ni wa ndugu yangu, lakini uko tayari hata uuze shamba ukamtoe, manake ameshikwa kwa sababu hutaki apelekwe ndani. Uko tayari pia udanganye kwamba wangu yuko sawa. Mzazi anaweza kwepa vipi ama anaweza saidia vipi katika vita hivi? Maanake nafikiri kule mitaani, kule vijijini wanajulikana, lakini watu wanaogopa kuwataja.
Baba, unajua baba na mama, usipofunza mtoto yako ya kwamba ukiingia kwa mfuko ya mtu kuiba kitu ni mbaya, usipofunza kile kitu tunaita maadili. Usipofunza mtoto umwambie kwamba kuingia kwa nyumba ya fulani kwenda kuiba kitu ni mbaya akiwa mtoto mdogo, basi sasa tuseme kwamba unalea vita. Wakati mtoto wako anafanya kitu mbaya na uweze kumsomea, umwambie wafanya mbaya, basi ujue kwamba tena unaleta shida. Sasa ile wazazi tuko nao sasa hivi ni wazazi ambao kila saa wanataka kusimama kwa upande wa mtoto. Si wangu, huyu hajafanya, huyu si wangu, huyu si wangu, wangu hawezi kufanya namna hii. Na sasa hapo ndio kuna shida, kwa sababu wakati wazazi wanaachilia watoto, anaenda na kunywa bangi, anaachilia mtoto, anaenda anaiba, anamuona mtoto ako na simu mpya, simu ya kitu kama 50,000, na mzazi anajua kwamba mtoto hana kazi, na unakubali, unanyamaza, ni kama maisha itakuwa ya kawaida. Sasa hapo utaona kwamba wewe ndio unasukuma mtoto kuingia katika uhalifu, na hapo ndio unaona ya kwamba wazazi generation hii yetu kuna mahali tumekosea.
Mali umeweza kukosea. Halima, mnatembea mnakutana na watu, mnapokuwa mnahamasisha watu, na anazungumza swala la maana sana kwamba kila mtu mtoto wake hana tabia mbaya, ile hali ukweli anaufahamu. Changamoto ama shida ni gani ambayo mnaona kwamba wazazi hawataki kuwa wakweli na kusaidia vijana kujirudi tabia zao?
Wazazi wa kisasa ninaweza sema wamedekeza watoto wao sana. Hawataki kukubali that mtoto ako na makosa. Ukipata blame, unapata huyo mzazi ana blame society na ni makosa yake. Ningependa wazazi wa saa hii washikilie watoto wao. Na ukiona mtoto wako anaenda vibaya, tuko na stakeholders huko nje, tuko na counselors. Ita watu ambao wanaweza kuongelesha mtoto wako waweze kuchange ili we have a better society. Na hata wewe pia usijipate mashakani kwenda kutoa mtoto wako kwa jela na pesa mingi. Ni sisi wote tushikane kama wazazi na watu wa mtaa ili tuweze kusaidia hawa vijana wetu.
Kwa sababu vijana wetu. Ni hoja ambayo pia nitakuuliza Kenneth, kwa sababu nafikiri mnapokuwa pale jela, kwa wale ambao wamekubali kujirudi tabia zao na wanajutia, wanasemaje kuhusiana na kilichowasukuma? Maanake ukweli tukatae, tuwapeleka lawama kwa serikali, lakini serikali ya kwanza nadhani ni ya pale nyumbani ya baba na mama.
Vijana wengi katika pale jela unapata wanasema kwanza, wanasema uhalifu usaidie, na wanaomba wale vijana wengine basi wasiweze kujipata mahali walipojipata wao. Jambo ambalo linaweza kuwapeleka pale sana sana ni peer pressure. Unapata vijana wengi wanaenda pale kwa vikundi, wanajipata pamoja, wanafanya ile ambapo kwa kimombo tunasema euphoria.
Wanaweza kufanya pamoja wakidhani hii mambo yote itaisha pamoja, lakini wajipata ukienda katika mkono wa sheria ama ukienda pale ambapo sheria zinatumika, kama kijana wewe mwenyewe, wewe vile ulivyo, kama Rashid vile, wewe ndio utachukuliwa hatua zako kipeke yako. Ukienda kotini hamtaweza kujumulishwa pamoja, itakuwa wewe ndio ulifanya kitendo na wewe ndio basi utaweza kuhukumiwa katika ile kitendo. Kama vijana basi hii mambo ya peer pressure, hizi mambo ya kuigizana, mambo ya pamoja tuende tufanye kitu fulani fulani, kama vijana tunaweza ponyoka pamoja, tafadhali tuache. Tuweze kabisa kujichunga na tuweze kabisa kuwa law abiding citizens.
Kwanza kuweza kuzungumzia hilo, lakini pia uko jela, manake wanapokuwa jela kila mtu amekubali makosa yake, lakini wakitoka sasa wengi wao wanarudi laini ile ile ya uhalifu. Kwa ni kwamba una budi kusema nimebadilika, manake uko katika mahali ambapo ndio una uhuru. Manake wengi wakiwa pale wanasema crime si poa, wakitoka kuna uwezekano wengi wakarudia hiyo crime.
Kweli ukiangalia vijana wengi ni kwamba pia kama jamii tunakosea, ambapo mtu ameweza enda pale jela na akatoka, wakirudi hatuwakubali, tunamwona bado ni mhalifu, labda tunamtenga, na katika ile harakati unapata hawezi pata nafasi kama wale vijana wengine kupata ajira, atarudi pale pale. Kama Crime Si Poa organization vile si ufanya ni kujaribu kuona ile reintegration ya society na wale vijana imeweza kuhamasishwa. Tunaweza kwenda pale tuambie jamii mkubali arudi, ameweza kurekebisha tabia zake, na pia tumweze kumuongoza ndio asirudie ile mambo ambayo aliweza, uhalifu ambao aliweza kufanya. Basi utaona kama jamii tukiingilia tunaweza saidia sana. Tukikubali warudi na waweze kutengamana na sisi, basi itakuwa ni jambo la busara sana.
Kuweza kusaidia. Enoch, jitihada zililetwa kama vile za nyumba kumi, community policing tukasema nasaidia pia wakati mwingine polisi watoke waje wakae na sisi huku mitaani, ikiwa ni njia mojawapo tukasema kwamba itasaidia sana kupiga vita uhalifu.